Watendaji wa taasisi za serikali zinahusiana na masuala ya miundombinu wametakiwa kuchukua hatua katika kuhakikisha miradi ya miundombinu inakamilika kwa wakati uliopangwa. Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Dr. Khalid Salum Hamed ametoa wito huo wakati akifungua kikao cha wadau wa ujenzi wa barabara za mjini kilomita 100.9 zinazotarajiwa kujengwa hivi karibuni. Amesema wadau wa sekta wanapaswa kuchukua hatua za haraka katika kuhakikisha harakati za ujenzi wa barabara zinaendelea, lakini pia wahakikishe huduma za kijamii zinaendelea kupatikana kama vile nishati ya maji, umeme kwa wananchi.
Umuhimu wa watu wa maji upo, watu wa umeme hivyo hivyo, watu wa umeme tunawaona, lakini lines za umeme nazo nyingine tutabidi tuzishift. Watu wa mkonga bahati nzuri wenyewe wapo, na huo ndo uno shida, mara kwa mara unakatwa. Tunajipangaje sasa? Si suala la kulichukulia kama rahisi hivi, ni suala ambalo linahitaji proper organization. Sisi tujipange proper organization ili tusije tukachelewesha kukamilisha miradi hii.
Akigusia suala la kuipatia ufumbuzi changamoto ya fidia, Waziri Dr. Khalid amesema
Wengine gharama ya fidia inakuwa kubwa kuliko gharama ya ujenzi wa hiyo barabara yenyewe. Na kwa nini inatokea hivyo? Unalipa leo, kadiri unavyolipa watu wengine wanazuka, kadiri unavyolipa wanafufuka wengine, ushalipwa na mimi nadai. Na ndio maana mara hii tukawa tunasema kabla ya kuanza ujenzi, utiaji wa thamani uendane na kuchukua picha za vile vitu vilivyopo, ushahidi.
Akizungumzia juu ya suala la fidia, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Ndugu Hadija Hamisi Rajab amesema kumekuwa kukijitokeza changamoto kwa serikali ya kuwalipa watu fidia zisizokuwa na msingi kutokana na baadhi ya watu kujenga katika maeneo ya hifadhi ya barabara, jambo linaloiweka wizara katika wakati mgumu.
Sasa lengo la kikao hichi ni kutokana na katika utekelezaji tunaoendelea nao na tutakaoingia, kuna changamoto nyingi sana ambazo tunakuwa tunakumbana nazo, ambazo changamoto hizi kwa upande mmoja ama mwingine, kama Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi hatuwezi kuzitatua sisi peke yetu. Lazima tupate wadau ambao wapo kwenye sekta mbalimbali kuweza kushirikiana nao na kuona kwa namna gani tunakwenda kuzitatua changamoto hizi. Kwenye suala la fidia, Mheshimiwa, hili linakuwa linajitokeza kwenye maeneo mengi, lakini hasa wakati wa ulipaji wa fidia. Wakati wa ulipaji wa fidia tuna changamoto kwamba tunakuwa tunapata figa kubwa ya kulipa fidia wananchi, na figa hizi wakati mwingine unakuta tunalipa fidia ambazo ni unnecessary. Yani kuna watu ambao wameingia katika road reserve wamejenga, kuna wengine hawana vibali, lakini kuna wengine unakwenda wameingia kwenye road reserve lakini vibali wamepewa na taasisi zetu. Sasa sisi kama wizara tunafika wakati tunapata ugumu wa kufanya maamuzi, nani tumlipe, nani tusimlipe, kwa sababu ukisema mtu kaingia kwenye road reserve lakini ana kibali cha ujenzi, unaachaje kumlipa? Kwa sababu sisi serikali ndo tulompa kibali. Nilisema.
Kwa upande wake, Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa ameipongeza jitihada za Wizara ya Ujenzi kwa kuitisha kikao hicho cha wadau, kwani kufanya hivyo kunawasaidia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha watendaji wote wanakuwa na mtizamo wa pamoja juu ya miradi inayotekelezwa.
Sasa Mheshimiwa, ni kushukuru kipekee kwamba umeona wadau wote wawepo kwenye kikao hiki. Tunapofanya jambo basi kuwe kuna ile affiliation ya zile idea katika kulifanya hili. Wakati mwingine tunakwenda sehemu tunakuta barabara imetengenezwa, tunauliza hawa waliofanya hii barabara hawakufikiri? Maana inawezekana sisi kwa sababu si wataalamu hatukuliona. Kwa mfano Mheshimiwa, barabara ya Mwera ikinyesha mvua kuna ule mtaro unaenda, yani kama unaishia barabarani, yani hauna sehemu, unaishia kwenye shimo, yani umeenda, yani yale maji yakitoka yaishie barabarani, ule mtaro kama umefia kwenye daalema hiyo. Sasa unakuta unajiuliza hii miundombinu ambayo inasapoti barabara kuexist muda mrefu huwa hatuifikiri.
Akifunga kikao hicho, Naibu Waziri wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Mheshimiwa Nadir Abdulatifu Yusuf amewataka baadhi ya watendaji kuanza kuchukua hatua kabisa ya kuondosha miundombinu sehemu ambazo miradi ya barabara inapita ili kuondoshia usumbufu wajenzi waliopewa kazi ya ujenzi wa barabara hizo.
Kadri ya uwezo wenu, mnapoona barabara zishaanza kazi na kwa kuwa leo mmepewa kopi, basi ni vyema mkaanza kwenda kuzisogeza nguzo mkazihamisha kabla wale watu hawajafika kwenye ile site, kwa sababu kuwepo pale kwenye nguzo za umeme kunachelewesha kazi.
Nikiripoti Raya Haji, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar.
Umekuta njia ndogo tu lakini na makaro mawili.